12.
Wakazi wa eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, ni wenye hofu kufuatia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama. Wakazi hao wanadai wafanyabiashara wamekuwa wakilengwa, huku kisa cha hivi majuzi kikiwa kupigwa risasi kwa jamaa mmoja na kupelekea kukatwa mkono, huku mwanawe wa miezi 2 akiaga dunia. Aidha, makazi hayajasazwa kwani wahuni wamekuwa wakiyavamia na kuiba ng'ombe wakati wa usiku, huku wakiwajeruhi watu. Kamanda wa polisi eneo hilo Julius Kiptoo, hata hivyo, anasema visa hivyo vinaendelea na vijana na kukana kuwepo kwa magenge.
Kijiji cha Bululwe eneo la Butere kimejumuika kwa mazishi ya Jael Agape, mtoto wa miezi 2 ambaye mtutu wa bunduki ulikatiza maisha yake mapema. Kulingana na babake Paul Chibai ambaye ni mfanyabiashara eneo hili, mkasa uliwafika tarehe 13 mwezi huu wakati yeye, mkewe pamoja na mwanao wakirejea nyumbani kutoka kazini.
Nilipofika tu kwa lango langu wa gate, nilivamiwa na majambazi ambapo walikuwa na bunduki, wakatupiga bunduki kabla ya kutuuliza chochote. Alafu wakatulazimisha kufungua mlango. Mimi mwenyewe nikamwambia ndio ningefungua mlango wa gari, lakini sina uwezo kwa sababu mmeshapiga risasi mkono wangu. Akatuambia toeni pesa zote mko nazo mtupee. Wakati nilikuwa bado ninaongea naye, mmoja akazunguka akaambia mke wangu, tulikuwa tumekaa naye mbele, kumwambia shuka chini, wewe ndio unabeba pesa. Vile alishuka akatoka nje ya gari, hapo ndiposa nilipoteza fahamu, sikujua chenye kiliendelea hadi nikajipata kama niko hospitalini St. James.
Chibai anasema inashangaza kuwa tukio hilo lilitokea mapema saa 2 usiku kwenye lango lao na wakafyatuliwa risasi iliyomjeruhi mkono ambao sasa umekatwa, malaika wake akiaga.
Hiyo risasi ilikuwa risasi moja, ilinichapa mimi mkono, ikachapa mke wangu kwa titi na ikachapa pia mtoto wangu Jael Agape. Risasi ilikuwa imechapa kabisa, mafupa imesiaga kabisa, na pia mkono wenyewe ulikuwa umeshakufa tayari. Sasa hawangeweza kurudisha, ilibidi wa ukate wa utoe.
Walifyatua risasi, hiyo risasi ikapitia dirishani upande wa mume wangu pale alikuwa amekalia, ikamchapa mkono wake wa kushoto. Hiyo risasi ikapita kwa matiti yangu mkono wa kulia, na nilikuwa nimembeba mtoto wangu mkononi, mtoto msichana Jael Agape, mtoto wa miezi 2. Hiyo risasi ilipita, ikapita kwa mwili wa mtoto.
Chibai na mkewe huendesha biashara ya kuuza dukani na sasa mhimili mkuu kupoteza mkono ni ukurasa mpya, ukurasa anaosema ni mzito kwao.
Mzee kupoteza mkono mmoja, sasa hata kuwa na ile full support ya mikono miwili, kuna mahali nitaijika nimshikilie, nimsaidie. Hiyo ni majukumu mengine nimetwikwa kama mama.
Mita kadhaa kutoka kwa Chibai ni boma la Anna Shisia, mama wa miaka 61. Tukio la tarehe 13 mwezi jana lililomgeuza kuwa mjane ghafla bado li akilini mwake. Mumewe alikumbana na mauti alipotoka nje baada ya kelele kutoka kwenye zizi la ng'ombe.
Kutoka nje akaona mtu, akauliza huyo mtu, we kijana, saa hii unatafuta nini? Kwa harakati hiyo mimi nikaanza nduru kwa nyumba,
Anasema japo aliyemuua mumewe aliingilia upande wa zizi la ng'ombe, huenda dhamira yake haikuwa wizi ila kumtoa uhai mzee.
lakini huyo mtu hakuwa mwizi. Huyo mtu ni kama alikuwa anakuja tu kumaliza uhai wa huyu mzee. Kama angekuwa mwizi angeenda. Hii mlango ukifungua, hata mtoto hata kule kwa nyumba unasikia. Na sasa mwizi hawezi kusimama tu hapo, atanangojea wewe unasimama unafungua mlango.
Katika soko la Bukura lililo eneo hili, aidha, wafanyi biashara wamelazimika kufunga biashara zao mapema kwani uhalifu umezidi.
Although we have had some two incidences whereby A trader was shot and he lost his hand, but we are following up by the DCI and we are hot on the heels. Here in Butere sub-county, we don't have organized groups. Only these are people who are trying to make a living, but through wrong means. Because when we follow them, we always find them, they are just boys from the locality.